Karibu tena, naomba tuandamane hadi tamati kama ilivyo ada. Serikali na viongozi wa kidini nchini wametakiwa kuelekeza juhudi zao za kumwezesha mtoto wa kiume ambaye ametelekezwa kwa muda mrefu na jamii na kukosa ushauri na mwongozo ufaao. Hali hii imefanya kuwa hatari kubwa kwa mtoto wa kike kutokana na visa vingi vya dhulma ambavyo vimeelekezewa jinsia hiyo. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru ana uketo wa taarifa hiyo.
Huku visa vya mauaji ya wanawake na dhulma dhidi ya jinsia vikiendelea kuongezeka na kugonga vichwa vya habari, watetezi wa wanawake na viongozi wa kidini wanahisi kutekelezwa kwa mtoto wa kiume kumefanya kukosa mwelekeo na kujiingiza kwa masuala yasiyostahili yakiwemo dhulma dhidi ya mtoto wa kike.
Kila kunapopambazuka utapata kwenye vyombo vya habari kuna mtu ambaye amemdunga mwanamke, kuna mwanamke ambaye amepotea, kuna mwanamke amenajisiwa.
Jukumu letu ni kubwa kanisa. One, lazima tujiulize ni nini tumekosea, ni wapi tumekosea. Labda tumeenda sehemu ingine zaidi na kuacha sehemu ya muhimu, sehemu ya kusaidia vijana waelewe namna ya kuishi mke na bwana.
Kulingana na Eva Nyamogo, ukosefu wa fedha kwenye ndoa na umaskini pia umechangia dhulma za kinyumbani na kazini, ambapo asilimia kubwa ya wanawake huishia kunyanyaswa na waajiri wao, ikisemekana visa vingi hutokana na walanguzi wa dawa za kulevya.
Unakuta ya kwamba saa zingine maneno za ajira, labda mwanamke hafanyi kazi na mwanamume anafanya, ama mwanamume anafanya na mwanamke anafanya. So unakuta issues za fedha pia katika nyumba zinaleta issues. Unakuta saa zingine mambo na ulevi, both parents are drunk, ama mzazi mmoja analewa zaidi kuliko mwingine.
Following up the cases, you start from the police, you start from the hospital first, mtu ameumia upeleke hospitali, then from there to the police. So sometimes challenge ya kwanza hapa between the hospital to the police, kuna cases of arbitration, especially in cases where defilement and rape is involved.
Watetezi wa kijinsia wanakariri kuwa kampeni dhidi ya dhulma zinajikokota kufuatia njia za mkato zinazotumika kutatua baadhi ya kesi, ikiwamo watu kuelewana pasipo na kufuata sheria. Lydia Mwachiru, NTV.